Program au software ambayo itakusaidia wewe kurudisha video, picha, audio, PDF. Kama unavyoona kuna PDF, kuna Word document, kuna logo kama unavyoona hii ni logo, kuna software kama unavyoona, kuna Word document unavyoona Word document, kuna Excel, kuna hizi textile, kuna text hizi text file, kuna software kama unavyoona hii ni software. Hii ni Word document yetu kama unavyoiona. Kuna PDF, kuna software kama hii, kuna PDF. Kuna software yetu kama hii unavyoiona, kuna hii PDF yetu. Sasa mfano umefuta kwa bahati mbaya au zimeliwa na virus au mpaka delete kwa bahati mbaya. Kwa hii ni software ambayo wewe itakusaidia kurudisha picha zako, video. Kuna zip file, kuna PDF, kuna Word document, kuna software kama unavyoona. Huu ni mfano. Sawa, labda mtu ka format. Unavyoona tuna format. Tuna format. Kwa hiyo kwenye faili yetu hapa hamna, kwenye drive yetu hapa drive hakuna vitu vyetu, hakuna kwenye drive yetu hapa hakuna audio, hakuna picha, hakuna faili zozote hapa. Kwa vitu vimefutika. Kwa hiyo hii ni program ambayo unaweza kuitumia wewe kurudisha picha zako, video, audio, kuna PDF, kuna Word document, kuna software. Kwa hiyo software ambayo tukaweza kuitumia ambayo data recovery ni iCare, kuna iCare Data Recovery Pro kama unavyoona. Kwa hapa sasa utachagua kwamba tumia deep scan au lost partition recovery, ila kwa ili kuwezesha data zako zirudi zaidi utumia deep scan. Kama faili zako zimefutwa kwenye kompyuta, inaweza kuwa ni laptop, inaweza kuwa ni laptop au desktop. Kwa unapofanya data recovery, kwa unatakiwa una external disk au flash, unaweza kwenye external disk au flash. Kama umefuta kwenye external au kwenye memory card au flash drive, kwa hiyo unaweza tu kwenye computer kwa matokeo mazuri zaidi. Kwa hii ni program ambayo au ni software ambayo itakusaidia wewe kurudisha picha zako, video, audio ambayo ni music, Word document na kadhalika, au na kadhalika, kama na software application mbalimbali kwenye external disk, computer, inaweza kuwa ni laptop au desktop, kuna flash drive na memory card. Kwa hapo nabonyeza Deep scan. Kwa hiyo itaniletea hapa drive zangu. Kwa mimi nachagua hii hapa ambayo drive yangu ambayo ni FAT32. Kwa hiyo nabonyeza next, itaanza kuscan. Kwa hapa tayari isha scan. Kwa hiyo nabonyeza next. Kama hizi zimekuja. Kwa hiyo hizi ndio software zetu. Kwa hiyo na tick hapa, nabonyeza next. Kwa hapa na recover zote. Kwa hapa nitachagua kwamba nitunzie wapi. Kwa hiyo nitaka kwenye document. Document hapa. Kuna document, hamna kitu kwenye document hapa. Kurudi kwenye software yetu, bonyeza doc, nabonyeza next. Tutaanza ku recover file zetu, ku save. Tayari ishamaliza. Kwa hiyo tukafungua ambapo tayari zishatunzwa hapo kwenye document. Tunafungua, kuna lost folders, no zipo, kuna audio share, kuna photo yetu hii hapa.
Njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia.
Tuangalie.
Kwa hiyo hizi ni hapo.
Imefunguka na matangazo.
Hii ni njia rahisi kama bano kidogo tu, yaani.
Imefunguka. Kuna hii audio share. Hii hapa Excel. Je, inafanya kazi? Oh yeah, tayari inafanya kazi. Setup. Kuna MP3 hizi hapa. Kwa sababu ya copyright, kwa hiyo sitaweza kuziplay, kuanza kusikia hizi kwa sababu nitapata copyright strike. Kama unavyoona hii ni nyimbo, naona zina play, zina play. Naona nyimbo yetu, naona inafanya kazi. Nakuja kwenye hapa, kuna hii hapa, kuna hii hapa Excel, naona inafanya kazi. Kuna postcode, naona inafanya kazi. Kuna Word document. Hapa unaweza kufungua faili moja ukakuta kuna baadhi ya faili hazipo, kwa hiyo utazikuta kwenye faili linalofuata. Tayari kama unavyoona tayari.
Faili zetu zote zipo. Kama zimefunguka, kuna low. Imefunguka region hii, yani kuonyesha. Unaona kama hii unapoona hizi vitabu ukuta hizi wakati mwingine hazionyeshi, lakini ukienda kwenye folder nyingine utazikuta hizi na zitafunguka. Kwa mfano hii hapa software application ndio hii hapa, ndio hii unapoona hii ndio hii hapa, kwa wala usitie na shaka. Kwa hii ndio hii hapa, unaona imefunguka. Niende kwenye low, unaona kuna hii hapa kitabu chetu, hii hapa postcode, unaziona. Picha hizi. Kwa hizi zinarudisha mpaka faili zile za nyuma kama umefuta. Unaona imejirudia. Unaona hizi faili ndio hizi hapa, kama unakumbuka, ndio hizi hapa mbili hizi.
Njia nyingine ambayo ni
Unaona,
Kuna njia rahisi.
unaona faili zetu hizi hapa kama unavyoziona. So kuta majina tofauti, lakini kama andikwa faili 002 zimepewa majina lakini ni zile zile. Unaona hapa kuna hizi zip file. Hii ndo ile hii faili kama unavyoona ni ZTE MF 832M ambayo ZTE ambayo ukija huku kwenye folder 2 ambayo ni hii hapa, unaona ndio hii hapa, unaona ndio hii hapa kama unavyoona. Kwa faili zipo. Unaona imefunguka hii hapa. Kwa kutumia Software hii au programu hii utaweza kurudisha faili zako. Unaweza kurudisha picha, video, Word document, application, zip file na kadhalika kwenye kompyuta yako. Inaweza kuwa ni laptop au desktop, inaweza kuwa ni flash drive au memory card ambayo ni SD card. Kwa msaada zaidi tembelea blog yangu ambayo ni Fausivera. Blog yangu. Kwa nipigie simu au nitumie message au nitumie ujumbe WhatsApp au Telegram kupitia namba.